Wenzako waolewa, we uolewi kwani we? Ati una ila moja usemi na majirani we. Sema na ila ya pili ukiongwa ufanani we. Sema na ila ya tatu midabwada kitandani we. Sema na ila ya nne mwenzetu mchafu ndani we. Kanjenge kibanda wetu we, kanjenge kibanda wenu wataniua.
Kanyenge kibanda wetu we, kanyenge kibanda wenu wataniua.
Oh, kanjenge kibanda udugu wangu we, kanjenge kibanda shoga zako ataniua.
Kanyenge kibanda
Wetu we, oh,
kanyenge kibanda wenu wataniua.
la lilo lilo we, pambe lo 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 lali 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 la lali lalili lali. Oh, janilo jani la mua watu wote zoa zoa, lakini wewe umezidi. Jani la mua
Watu wote zoa zoa, lakini wewe
Oh, janilo jani la mua
Ambaye mwenye zawadi ya karibu, tuje tumuone studio, tufanye ratiba yetu iwe nzuri kabisa. Na bila kupepesa macho tunamkaribisha mtu yeyote ambaye ndugu jamaa na marafiki aje studio achague nyimbo yote. Muda ndio huu, tunataka tumuingize bi harusi wetu kipenzi, na nataka tuanze na kazi kabisa. Studio, piga nyimbo kidogo ili tujiandae na ratiba yetu nzuri. Mjumbe Tunu unaitwa. Niletee Mama Saidi Mtigi huyu.
Hata waoni haya wana mambo walimwengu, hata waoni haya wana mambo walimwengu, hata waoni haya wana mambo walimwengu.
Aisha, asante sana studio. Bule mnajisumbua, chukia sama sidawa, aliopewa amepewa. Studio, kamatia maiki Mama Saidi.
Salamu aleikum wana wadogo. Mwanangu Zai, mimi nakuhusia mwenzangu, nyumba au ndoa sio lele mama. Ndoa ina uvumilivu. Msikia? Mume sio kachelewa kurudi basi unafunga mlango kwamba urudi huko huko ulikotoka, mtoto watu atafia mlangoni. Shoga. Alafu baadaye mashoga zako wanakucheka. Msikia? Mwanamke uvumilivu, uvumilivu unaishi miaka mingi. Unaona mimi nimeishi na mzee Mtigi mpaka amefariki kaniacha. Kwa sababu ya nini? Ya uvumilivu. Mashoga sasa hivi ushoga upunguze. Mashoga wazuri, mashoga na ni wabaya. Leo tumemkuta mumeo sehemu fulani, kumbe ni uongo, anakupima imani yako wewe Zai. Mimi nakuombea maisha mema, ndoa yenye utakatifu, uzae watoto wengi wakusaidie baadaye.
Studio nitolewa.
Tena wana dogo mwana ya kuuza kuniharibia.
Asante. Asante studio. Asante studio, asante. Haya ndio maneno ya Mama Saidi. Anakuambia kuna mashoga wazuri na kuna mashoga wabaya. Na hakuna msichana sasa hivi asiyotaka kuolewa, jua lilivyokuwa kali hili. Uongo uongo jamani. Wewe unafikiri waonei donge mpo shughulini na wenzio, mwenzako ana pikipiki na wewe nyumbani kwangu afu yeye analala kidagodago nyumbani. Chapa chapa. Wewe zombi. Kuna watu hapo akimaliza hapo anaenda kulala kidagodago, wanalala watu watatu, watu wanne tu na dogo zao. Wewe unaenda kulala watu wawili, raha sio raha jamani. Wacha. Wacha.
Walionipatia ninauliza.
Asante. Asante sana. Kuna mtu nimemuona hapa ametoka Mbagala, simtaji kwa jina ila mwenyewe atajitangaza. Amemwacha mumeo amekuja Yombo. Akimaliza siku mbili tatu anarudi kwa mumewe. Raha sio raha. Wadangaji wenyewe wanatamani waachie 6,500 mezani. Sasa sijui wewe mwenzangu, kwanza kingine nachomba kwanza wewe mjasiriamali. Biashara ndio jambo la msingi, si unanielewa?
Mimi Mama Mpeli nimetengeneza miguu ya kuku haraka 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 haraka. Miguu ya kuku iko ubaoni, kuna mtu ananiuzia, nimekuja kupata riziki ya wanangu nyingine kesho pilau jepesi. Biashara ikidoda sijali, hapa nimeingiza. Nimeingiza kwa sababu ya nani? Ya kwako wewe uliopata ndoa yako. Sio unanielewa? Uza hata miguu ya kuku ina faida ile shoga yangu, lakini usiuze ukaniiga.
Namuonesha mambo
Moyo na mama.
Kwanza tuheshimiane.
Mrs. Kingomanje. Asante studio kamatia. Hapa tuko na watu maili, watu na kikundi chao. Mrs. Kingomanje, Mrs. Silaji, Mrs. Twaili, Mrs. Yasko studio mwenyewe bosi, Mrs. wengine na wajua, kuna aina kina Mrs. hapa kama wote tunatamba nao tu leo. Jamani, sasa ni ule muda wa keki ambaye ameandaliwa bi harusi wangu kipenzi, keki yetu pendwa. Wakati tunaenda na zoezi la keki jamani, basi kaombe nyimbo pale studio. Uwe hata na 10,000 ukiomba nyimbo sio zako tunakutangaza tu, tunapendaga tu mambo kama hayo. Kwa hiyo studio niletee yule mtu aliyoandaliwa kuleta keki yetu pendwa. Niletee wale watu.
Ibiti kama kapiga zombi.
Zombie.
Yule mtu ambaye ameandaliwa kwenye keki, twende.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi zinazopata 100%, mjusi ukuta wa kurasa uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, ni pesa na mlevi, niumbeyumbe njia, kwa maana mlezi na unanijulia, hawezi kukuibia dia
Maisha jamani, ni wa kweli. Power.
maisha
Anaishiwa power.
penzi. Nipe, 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 nikikupa utalewa, nataka kutugombanisha
Wacha twende tumewaona.
kutenganisha wachawi, kutuachanisha mimi.
Wewe na keki tamu.
Umewaona, wachawi umewaona. Dirishani na washanga, akilini katolewa, wengine mwezi mchanga, siri zenu twazijua.
Asante. Asante. Jamani, huyo ndo besti yake maridadi kabisa. Mtu na mtu wake lazima watambe yote. Amemwandalia keki besti yake maridadi. Mwanamke jasiri, mwanamke shupavu. Mwanamke ambaye amegalamiwa na magalamia yote. Inapendeza zaidi. Jamani, naomba hapo akae mtu karibuni ili tuende na zoezi letu la keki vizuri. Yule mtu mwenye karatasi la keki naomba tukutane hapa pamoja. Yule mtu ambaye ameandaliwa na lile karatasi letu la keki, naomba tukutane hapa pamoja ili twende na zoezi la keki.
Nipenda usipende, mimi ni mke mwenzako, nitaka usitake, mimi nimekula kwako. Nipenda usipende, mimi ni mke mwenzako, nitaka usitake, mimi nimekula kwako. Acha kujibosti kwa vijineno vyako vya Nimeswadikia wahenga mkuki kwa nguruwe tu, wenye ujuzi kutunga wala kukusikitu.
Mjumbe Tunu unaitwa. Niletee Mama Saidi Mtegi huko.
Hata waoni haya wana mambo walimwengu, hata waoni haya wana mambo walimwengu, hata waoni haya wana mambo walimwengu.
Aisha, asante sana studio. Bule mnajisumbua, chukia sama sidawa, aliopewa amepewa. Studio, kamatia maiki Mama Saidi.
Salamu aleikum wana wadogo. Mwanangu Zai, mimi nakuhusia mwenzangu, nyumba Au ndoa sio lele mama. Ndoa ina uvumilivu. Msikia? Mume sio kachelewa kurudi basi unafunga mlango kwamba urudi huko huko ulikotoka, mtoto watu atafia mlangoni. Shoga. Alafu baadaye mashoga zako wanakucheka. Msikia? Mwanamke uvumilivu, uvumilivu unaishi miaka mingi. Unaona mimi nimeishi na mzee Mtigi mpaka amefariki kaniacha. Kwa sababu ya nini? Ya uvumilivu. Mashoga sasa hivi ushoga upunguze. Mashoga wazuri, mashoga na ni wabaya. Leo tumemkuta mumeo sehemu fulani, kumbe ni uongo, anakupima imani yako wewe zai. Mimi nakuombea maisha mema, ndoa yenye utakatifu, uzae watoto wengi wakusaidie baadaye.
Studio ni pole. Asante. Asante studio. Asante studio, asante. Haya ndio maneno ya Mama Saidi. Anakuambia kuna mashoga wazuri na kuna mashoga wabaya. Na hakuna msichana sasa hivi asiyotaka kuolewa, jua lilivyokuwa kali hili. Uongo uongo jamani. Wewe unafikiri waonei donge mpo shughulini na wenzio, mwenzako ana pikipiki na wewe nyumbani kwangu afu yeye ana kidagodago nyumbani. Chapa chapa. Wewe zombi. Kuna watu hapo akimaliza hapo anaenda kulala kidagodago, wanalala watu watatu, watu wanne tu na dogo zao. Wewe unaenda kulala watu wawili. Raha sio raha jamani. Wacha. Wacha.
Walionipatia ninauliza,
Asante. Asante sana. Kuna mtu nimemuona hapa ametoka Mbagala, simtaji kwa jina ila mwenyewe atajitangaza. Amemwacha mumeo amekuja Yombo. Akimaliza siku mbili tatu anarudi kwa mumewe. Raha sio raha. Wadangaji wenyewe wanatamani waachie 6,500 mezani. Sasa sijui wewe mwenzangu, kwanza kingine nachomba kwanza wewe mjasiriamali. Biashara ndio jambo la msingi, si unanielewa? Mimi Mama Mpeli nimetengeneza miguu ya kuku haraka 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 haraka. Miguu ya kuku iko ubaoni, kuna mtu ananiuzia, nimekuja kupata riziki ya wanangu nyingine kesho pilau jepesi. Biashara ikidoda sijali, hapa nimeingiza. Nimeingiza kwa sababu ya nani? Ya kwako wewe uliopata ndoa yako, si unanielewa? Uza hata miguu ya kuku ina faida ile shoga yangu, lakini usiuze ukaniiga.
namuonesha mambo
Moyo na mama. Mimi Kingomanje.
Kwanza tuheshimiane.
Asante studio kamatia. Hapa tuko na watu maili, watu na kikundi chao. Mrs. Kingomanje, Mrs. Silaji, Mrs. Twaili, Mrs. Yasko studio mwenyewe bosi, Mrs. wengine na wajua, kuna yaani kina Mrs. hapa kama wote tunatamba nao tu leo. Jamani, sasa ni ule muda wa keki ambaye ameandaliwa bi harusi wangu kipenzi, keki yetu pendwa. Wakati tunaenda na zoezi la keki jamani, basi kaombe nyimbo pale studio. Uwe hata na 10,000 ukiomba nyimbo sio zako tunakutangaza tu, tunapendaga tu mambo kama hayo. Kwa hiyo studio niletee yule mtu aliyoandaliwa kuleta keki yetu pendwa. Niletee wale watu.
Ibiti kama kapiga zombi.
Zombie.
Yule mtu ambaye ameandaliwa kwenye keki, twende.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi zinazopata
Maisha gani na ukweli.
mjusi ukuta uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, ni pesa ya mlevi, niumbe njia kwa maana mlezi na unanijulia, hawezi kukuibia dia
Power.
maisha
Anaishiwa power.
penzi. Nipe, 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 nikikupa utalewa, nataka kutugombanisha hao.
Wacha, twende tumewaona.
Kutenganisha wachawi, kutuachanisha mimi.
Chapa na keki chapa.
Umewaona, wachawi umewaona. Dirishani na washanga, akilini katolewa, wengine mwezi mchanga, siri zenu twazijua.
Asante. Asante. Jamani, huyo ndo besti yake maridadi kabisa.
Mtu na mtu wake lazima watambe yote. Amemwandalia keki besti yake maridadi. Mwanamke jasiri, mwanamke shupavu, mwanamke ambaye amegalamiwa na magalamio yote, inapendeza zaidi. Jamani, naomba hapo akae mtu karibuni ili tuende na zoezi letu la keki vizuri. Yule mtu mwenye karatasi la keki naomba tukutane hapa pamoja. Yule mtu ambaye ameandaliwa na lile karatasi letu la keki, naomba tukutane hapa pamoja ili twende na zoezi la keki.
Ukipenda usipende, mimi ni mke mwenzako. Ukitaka usitake, mimi nimekula kwako. Ukipenda usipende, mimi ni mke mwenzako. Ukitaka usitake, mimi nimekula kwako. Acha kujibosti kwa vijineno. Nimeswadikia wahenga mkuki kwa nguruwe tu, wenye ujuzi kutunga wala kukusikitu. Fungu madhalini hai, sina wasiwasi kwa riziki yangu.
Asante.
Kwa
Studio, asante. Studio, asante. Nimezungumza. Wanaofuata sasa hivi si wengine, madada wote, madada wa pande zote, madada wote, twendeni kati kwa mtoto. Studio, twende kazi. Zombi, achia ngoma. Zombi, twende.
Niogopa sana lawama, nikianza na mimi kusema tutashindwa salimiana
Wanamwita mama Haji wa ukweli.
njiani tukikutana, naziogopa sana lawama, nikianza nami kusema najua tutashindwa kusalimiana humu manjiani tukikutana, kauli zenu si njema tena zina
Cheza madada, cheza. Tumfichue mtoto madada, tumfichue mtoto.
Hereni nawapa kwa mloyadhamiria, asanteni na shukuru kwa mlionifanyia.
Tumfichue bi harusi wangu. Asante.
Hereni nawapa kwa
Asante. Asante sana. Jamani, mawifi, mawifi wote twende tukamfichue bi harusi wangu kipenzi. Mawifi wote twende tukamfichue bi harusi wangu kipenzi. Studio.
Nikitaka kula nalishwa, nikitaka kunywa nanyweshwa, nikitaka kunawa nanawishwa. Jamani, nahudumiwa raha hadi utosini.
Asante. Asante sana. Jamani, bila kumaliza ratiba yangu napenda kuwaleta kwenu si wengine majirani ambao wote Mama Haji amekuja nyumbani kwako na ambaye wewe amekusahau, ila unaishi na biharusi wangu vizuri na biharusi wangu anakuheshimu ipasavyo kabisa. Akikuona atajua mama fulani nilimsahau, lakini nimefurahi uwepo wake kwa kuja. Studio. Studio kamatia kwanza. Studio kamatia, biharusi ana watoto kumbe. Watoto mpo? Watoto pambe tu. Studio niletee watoto, watoto wa mjini, watoto wake na biharusi. Cheza na watoto.
Sweet melody.
Cheza na biharusi.
Darling, darling, cha, cha, chali, mini chali, oya for me water, shoulder. Tell your mama, she got
Asante.
my darling, darling.
Asante sana studio. Studio asante. Biharusi wangu ana marafiki wake. Nimeona mkono wa rafiki kule anasema Mampeli mbona umetusahau? Studio niletee marafiki wa biharusi. Studio niletee marafiki zake biharusi popote walipo, uwanjani wenu. Studio twende.
Chagua sana rafiki, usimchague nyoka. Chagua sana rafiki, nyoka atakugeuka.
Asante sana jamani, tunamalizia dimba letu la leo. Wale majirani, majirani ambao popote mlipo, nilivyozungumza mwanzo ndio ratiba yetu inavyokwenda. Majirani, kama mama Haji alikusahau, naomba uwajibike kwa uwepo wa biharusi wangu, kwa uwepo na watu wote machoni mwetu tunakutazama jirani uliokuwa bomba kabisa, umejitoa. Studio, niletee jirani.
Kitaka kupigana njoo, njoo sasa nikuonyeshe show.
Ende.
Mie mambo yangu kwa vitendo, sina muda kurushana roho. Oh, ukitaka kupigana njoo. Naringa na maokoto yangu, sitegemei pesa ya bwana. Nimeshona pochi yangu na jeuri ya kushindana. Nina nyota yangu mjini najulikana. Napendwa na walimwengu, shaka presha mie sina. Naringa na maokoto yangu, sitegemei pesa ya bwana. Nimeshona pochi yangu na jeuri ya kushindana. Nina nyota yangu mjini najulikana. Napendwa na walimwengu, shaka presha mie sina. Sina wa kumuogopa, mi mtoto wa mjini, ukisogea na kuchapa, usinipande kichwani, oh, sina wa kumuogopa, mi mtoto wa mjini,
Asante.
ukisogea na kuchapa.
Asante sana. Studio, piga kidogo ngoma. Studio, endelea na kupiga ngoma. Twende kazi studio wangu.
Watu kumbe wana roho zani, siwe kifundo rohoni ya kweli waambieni, wacheka nami usoni, mnachukia moyoni.
Asante. Asante studio, asante. Studio, somo yangu nisikize kwa umakini vizuri. Mchezo wa hela, mchezo wa hatari. Si mnanielewa? Mchezo wa hela, mchezo wa hatari. Tunaweza tukatembea tukajikwaa kwa mchezo wa hela. Hesabu pesa kwa pale kwenye kiti. Alafu niambie umepata shilingi ngapi, ili biharusi wangu ajue somo yake amemshikia kiasi kadhaa. Si uongo uongo jamani? Maana hatutaki mambo ya vice versa. Studio twende na chombeza chombeza huku tukiendelea na ratiba yetu nzuri.
Sijawahi kula chako, sijadhulumu cha mtu, sina kula vya kwangu nilivyopewa na Mola.
Wewe.
Walimwengu mna ila mbaya, kwa nini mnipande paa? Nguruwe pita, wewe haramu kwangu.
Asante. Asante sana studio. Jamani, nilivyozungumza na nilivyoambiwa na mama shughuli, mama Aji mwenyewe anasema kwa muda wetu ambaye tuliokuwa nao ni mzuri zaidi, tunaweza tukafanya yote, ila anahitaji watu watatu tu ambaye watakayetoa neno zuri la busara, ambaye tutakayoshika watu wengine pia tukaondoka nao kulifanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo anahitajika wa kwanza yule mama mkubwa aje kuzungumza maneno mazuri. Huyu mwali wangu ameshakaa na somo yake. Somo niambie kilichopatikana, maana na mimi napenda umbea tali. Hatuwezi kuondoka naye. Asante sana. Vigelegele kwanza. Anasema bi harusi wangu imepatikana 25,000. Tupigeni vigelegele kwanza kabla ya yote tujipongeze. Inapendeza kabisa. Imepatikana 25,000 hela. Asante. Studio, naomba uniletee yule mama wa mwanzo aje kuongea maneno matatu tu yenye busara.
Kama wema wangu kwenu si akiba, bora nisifanye tena. Kubaki sikuogopa, vibaya mimi na nyie kugombana, natafuta maisha yangu kwa nguvu zangu, sitakutani na mtu waje tuishi kwa.
Shona mwanamke sikuogopa.
Unataka kushindana na mimi mwenzangu na
Asante. Zombi hatari ya chochokozi. Karibu mamangu, maneno matatu mazuri.
Salamu alaikum. Kwa awamu ya pili, mwanangu Zai, kuolewa sio kitu cha masiara. Hivyo leo unavyoona hivi watu wote waliokaa hapa wanakuonea hasara, kwa sababu mwingine toka kazaliwa kwa mama yake hajapata ndoa, lakini wewe bado mtoto mdogo, lakini unakwenda kwenye himaya. Huko unakokwenda mwanangu, kuna mawifi, kuna wakwe, ukawaheshimia wifi zako, ukawaheshimia wakwe zako. Ukilisikia jambo Sio ndo mume akirudi tu kazini, bwana mimi huku siku na kitu gani kitu gani. Haipo hivyo. Karudi mume kazini, pika chakula, muandalie maji, kaoge, mambo yote kitandani. Bwana mume wangu bwana, kuna hili na hili na hili na hili. Sio mume wako yuko nje tu basi unaanza kusema. Akikuachia 200 mwanangu, ulizika nayo. Akikwambia mwenzio leo sina kitu, ulizike nayo. So mwenzako leo unavyoondoka vya asubuhi, shilingi 100 hajaniachia mume wangu. Mimi akirudi atanikoma leo. Haipo hivyo. Mnatuona wazazi wako tuna miaka karibu 100 sasa hivi. Tunalizika, tukila mlenda tunalizika, tukinywa maji ya kunywa tunalizika. Kwa hiyo mwanangu usiende kututia aibu. Ndoa ngumu, hasa wakwe zako. Wakwe zako ukawaheshimie. Akija mkweo hata kama una kitu maji ya kunywa tu muandalie. Sio akija ndo haya limekuja tena hiyo shida. Hakuna shida, ingekuwa shida sasa angekutalia mumeo. Ya kwangu yameisha, asante.
DJ Zombie
On the mix.
Studio kamatia.
Kashindwa kuvumilia wangu wakati ati
Studio kamatia. Na kweli alivyozungumza mama, kuna wengine wanakaa hata ndoa huijui na si mwingine. Jamani, hatari ya kusimulia. Wasiokuwa na ndoa mpo. Watu tuna ndoa zetu mjini. Habari zetu mnazo, ila zetu hatuna. Imependeza zaidi. Jamani, kabla ya yote namtaka shangazi mmoja aje kutoa neno moja. Jamani, shangazi mmoja aje kutoa neno. Au ndo bado hajafika? Hajafika? Basi mama Haji, uwanjani wako, njoo tuwe neno shoga yangu. Njoo tuwe neno mama Haji.
wainifanyizia, nimezaliwa mjini, wewe unauliziwa kwani umekuja lini?
Asante.
Inukuma vishosti
Studio, asante sana, karibu shoga yangu.
Ninachomsihi mdogo wangu jamani, akaishi kwenye ndoa yake vizuri, apende ndugu wa mume, kuna mawifi na wakwe. Kama alivyoishi na mimi, basi na huko akaishi hivyo hivyo. Namshukuru Mungu.
Poleni mlionichimba kisa nimeendelea, kwa mimi kujenga kama ipo ipo tu
Asante. Studio, asante. Jamani, tunamkaribisha jirani mmoja. Jirani mmoja kwa niaba ya shangazi pale ili itimie listi yetu ya watu watatu. Jirani mmoja naomba uniletee. Jirani mtu mzima, sitaki msichana. Msichana hapa simuelewi.
mapenzi ya dhati yanimiminia, monea ya mubana ya palilia, sijali wazushi na kufyagilia, waache waseme na kupachukua, nakupa kwa dhati uwe na.
Jamani, mama mkubwa mwingine ndo kasema basi atakuja. Kwani jirani hayupo? Jirani atapatikanika. Mtauma jirani wote nawajua, atapatikanika tu. Studio niletee mama mkubwa mwingine amekuja sasa hivi kasema na mimi nina la mwisho. Studio niletee. Studio akamatia.
Salamu alaikum. Zai mwanangu. Zai, nimeishi na wewe toka uko mdogo mpaka umefikia umri wa kuingia darasa la 5. Uko na dada yako mpaka unafikia hivi. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, yale niliyoanza nayo endelea nayo. Angalia fadhila tulipata kwa Mwajuma mpaka leo tuko naye mpaka tunafika hapa. Umedai mama mkubwa aje, nimefika, lakini yale matendo niliyoyaweka yaende nayo hayo hayo. Umesikia mwanangu? Hayo kitu cha kwanza, ukafate amri za mumeo. Kitu cha pili, ibada. Ibada ndo kitu chenye umuhimu kwako. Fadhila zako utazipata kwa mume wako chini ya nyayo zake, na pepo zako utazipata wewe wakati umemtii mumeo. Matendo matatu tu La kwanza ibada, kufunga, kumtii mumeo. Leo umekuja, kuna mashoga wamejaa hapa pote hapa. Mashoga hao wamekuja kukusaidia wewe shughuli yako, lakini wamepewa amri kwa waume zako, nenda. Sio umepata neno baba kakwambia mimi uliwaona mashoga wamejaa tele. Shughuli yangu na mimi naotoka ninapotaka mimi. Sio hivyo. Ibada isemi hivyo. Umetoka kwenye shina la Kiislamu, fanya ibada. Sio kwa sababu wameleta sherehe. Nimemaliza.
Karibu
Tena kwenye timu nenda kacheze.
Hatari. Mashoga hapa wapo. Wakina Keti wapo. Hatari, timu Ashura mpo. Hapa kuna Ashura, kuna Ashura, kuna Lema, kuna Mrs. Tututundu Faki. Wacha. Habari zao tunazo ila zetu hamuna. Jamani, yule jirani yupo Mama Saidi Mtegi. Mama Saidi Mtegi. Ah, jirani wewe kitu gani lakini kuja nyuma nyuma kakisigino. Mjumbe Tunu unaitwa. Niletee Mama Saidi Mtegi huyu.
Hata waoni haya wana mambo walimwengu, hata waoni haya wana mambo walimwengu, hata waoni haya wana mambo walimwengu.
Wacha, asante sana studio. Bule mnajisumbua, chukia sama sidawa, aliopewa amepewa. Studio, kamatia maiki Mama Saidi.
Salamu aleikum wana wadogo. Mwanangu Zai, mimi nakuhusia mwenzangu, nyumba au ndoa sio lele mama. Ndoa ina uvumilivu. Msikia? Mume sio kachelewa kurudi basi unafunga mlango kwamba urudi huko huko ulikotoka, mtoto watu atafia mlangoni. Shoga. Alafu baadaye mashoga zako wanakucheka. Msikia? Mwanamke uvumilivu, uvumilivu unaishi miaka mingi. Unaniona mimi nimeishi na mzee Mtigi mpaka amefariki kaniacha. Kwa sababu ya nini? Ya uvumilivu. Mashoga sasa hivi ushoga upunguze. Mashoga wazuri, mashoga na ni wabaya. Leo tumemkuta mumeo sehemu fulani, kumbe ni uongo, anakupima imani yako wewe Zai. Mimi nakuombea maisha mema, ndoa yenye utakatifu, uzae watoto wengi wakusaidie baadaye.
Studio ni pole. Asante. Asante studio. Asante studio, asante. Haya ndio maneno ya Mama Saidi. Anakuambia kuna mashoga wazuri na kuna mashoga wabaya. Na hakuna msichana sasa hivi asiyotaka kuolewa, jua lilivyokuwa kali hili. Uongo uongo jamani. Wewe unafikiri waonei donge mpo shughulini na wenzio, mwenzako ana pikipiki na wewe nyumbani kwangu afu yeye analala kidagodago nyumbani. Chapa chapa. Wewe zombi. Kuna watu hapo akimaliza hapo anaenda kulala kidagodago, wanalala watu watatu, watu wanne tu na dogo zao. Wewe unaenda kulala watu wawili, raha sio raha jamani. Wacha.
Kwani wanipatia ninauliza.
Wacha. Asante. Asante sana. Kuna mtu nimemuona hapa ametoka Mbagala, simtaji kwa jina ila mwenyewe atajitangaza. Amemwacha mumeo amekuja Yombo. Akimaliza siku mbili tatu anarudi kwa mumewe. Raha sio raha. Wadangaji wenyewe wanatamani waachie 6,500 mezani. Sasa sijui wewe mwenzangu, kwanza kingine nachomba kwanza wewe mjasiriamali. Biashara ndio jambo la msingi, si unanielewa? Mimi Mama Mpeli nimetengeneza miguu ya kuku haraka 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 haraka. Miguu ya kuku iko ubaoni, kuna mtu ananiuzia, nimekuja kupata riziki ya wanangu nyingine kesho pilau jepesi.
Biashara ikidoda sijali, hapa nimeingiza. Nimeingiza kwa sababu ya nani? Ya kwako wewe uliopata ndoa yako. Sio unanielewa? Uza hata miguu ya kuku ina faida ile shoga yangu, lakini usiuze ukaniiga.
Namuonesha mambo
Moyo na mama. Mr.
Kwanza tuheshimiane.
Kingomanje. Asante studio kamatia. Hapa tuko na watu maili, watu na kikundi chao. Mrs. Kingomanje, Mrs. Silaji, Mrs. Twaili, Mrs. Yasko studio mwenyewe bosi, Mrs. wengine na wajua, kuna aina kina Mrs. hapa kama wote tunatamba nao tu leo. Jamani, sasa ni ule muda wa keki ambaye ameandaliwa bi harusi wangu kipenzi, keki yetu pendwa. Wakati tunaenda na zoezi la keki jamani, basi kaombe nyimbo pale studio. Uwe hata na 10,000 ukiomba nyimbo sio zako tunakutangaza tu, tunapendaga tu mambo kama hayo. Kwa hiyo studio niletee yule mtu aliyoandaliwa kuleta keki yetu pendwa. Niletee wale watu.
Ibiti kama kapiga zombi.
Zombie.
Yule mtu ambaye ameandaliwa kwenye keki, twende.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi zinazopata asilimia, mjusi ukuta uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, ni pesa na mlevi, niumbeyumbe njia, kwa maana mlezi na unanijulia, hawawezi kukuibia dia
Maisha generation of power.
maisha
Anaishiwa power.
penzi. Nipe, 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 nikikupa utalewa, nataka kutugombanisha
Wacha wewe, twende tumewaona.
kutenganisha wachawi, kutuachanisha milele.
Wewe bwana keki tamu.
Umewaona, wachawi umewaona. Dirishani na washanga, akilini katolewa, wengine mwezi mchanga, siri zenu twazijua.
Asante. Asante. Jamani, huyo ndo besti yake maridadi kabisa. Mtu na mtu wake lazima watambe yote. Amemwandalia keki besti yake maridadi. Mwanamke jasiri, mwanamke shupavu. Mwanamke ambaye amegalamiwa na magalamio yote. Inapendeza zaidi. Jamani, naomba hapo akae mtu karibuni ili tuende na zoezi letu la keki vizuri. Yule mtu mwenye karatasi la keki naomba tukutane hapa pamoja. Yule mtu ambaye ameandaliwa na lile karatasi letu la keki, naomba tukutane hapa pamoja ili twende na zoezi la keki.
Nipenda usipende, mimi ni mke mwenzako, nitaka usitake, mimi nimekula kwako. Nipenda usipende, mimi ni mke mwenzako, nitaka usitake, mimi nimekula kwako. Acha kujibosti kwa vijineno vyako vya Nimeswadikia wahenga mkuki kwa nguruwe tu, wenye ujuzi kutunga wala kukusikia.
Hebu mshikishe kisu mpendwa wako ili twende na amani vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu amebariki keki yetu ipendwa, na wale vifikolo kwinyo wote Mungu awapaze. Wanaokula keki hii wote wenye kilo safi, wenye roho sudaga lazima watatapika, watatoa chembe chembe za damu. Hebu kata shoga yangu kidogo hiyo keki. Twende kazi. Asante, hilo zoezi lisimamie shoga yangu wewe, ulikatekate huku stiki zinakuja, tutakuwa unachomeka stiki. Rusha lo basi. Hilo kina fulani wa enjoy wajua kwa shughulini. DJ Zombie, unawajua watu wetu, twende.
Ya kudoa. Oh, tuzidi kuomba Mungu penzi letu lizidi kuendelea. Asili ya saada walisema wahenga, inakutesa huna kila siku na kuyanga. Asili ya saada walisema wahenga, inakutesa huna kila siku na kuyanga. Umepauka siku uso umetahari, cha mtu sikitamani, napigania zangu ndoto.
Mwanamke kapelo na kichwa. Shika.
Pata majaliwa na kupasha kabisa ya ulomchukua. Pata majaliwa na kupasha kabisa ya ulomchukua, mbona anakunyanyasa?
Watu kwamba tutwende na wakati twende.
Kama bado hujajua, fungu lako la kukosa, tukaomba elewa, elewa, uzibe yangu fursa, yangu fursa, maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Ulisema wanini mwenzio kaniweka ndani na mliwaza wangu mwandani anajua penzi nini ananidekeza. Ulisema wani
Tulokuwa tukishindania, tulokuwa tukigombania,
Twende na DJ Zombi wewe.
tukishindania,
Shika na DJ.
tulokuwa tukigombania, naye huyu wangu sasa, raha zote kwake napata, wasiwasi sina usasa, peke yangu mimi nanyeta.
Asante.
Tumejulikana siri,
Wewe Zombi.
tumebobea siri.
Asante.
Talaka ni janja.
Asante sana Zombe, asante sana. Langa sio langa jamani. Unaambia ukiona nyimbo tamu unaruhusiwa kunyanyuka kucheza. Usikae chini ukasema da, ilipigwa nyimbo fulani hivi nikataka kucheza lakini niliona aibu. Shughulini watu waone aibu. Uongo uongo. Shughulini nyimbo tamu wewe rusha. Mbaya tu simkanyage mwezio. Shughulini ukimwona mbaya mwezio mrushe kwa nyimbo, sio kwa kugombana wala sio kukanyagana. Si unanielewa? Hii ndio habari hiyo. Jamani, sasa tunaanza majina yetu ya keki. Nadhani keki yetu jamani mnaijua. Unapoitwa na keki ukitoa 10,000 kwetu sisi tunakupenda. Ukitoa 500 sisi kwetu tunakupenda, lakini kianzio chetu ni shilingi 1000. Si mnanielewa wapenzi? Hayo ndio mambo ya keki jamani. Wanakuja walioanza kuandikwa hapa si wengine, upande wa kiumeni. Upande wa kiumeni kuna baba na mama. Studio niletee upande wa kiumeni kuna baba na mama. Upande wa kiumeni wa bi harusi, wa bwana harusi. Sijaelewa.
Nipo tayari na kama ikibidi tuache sofa, mwite shahidi, shahidi jamaa.
Asante. Asante. Asante sana. Upande wa huu.